Kumbukumbu ya Torati 8:18, maandiko matakatifu anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Tarudia, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri unaozungumziwa hapa si utajiri wa fedha, si utajiri wa mali. Utajiri unaozungumziwa hapa si utajiri wa magari, bali ni utajiri wa nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kutawala na kumiliki. Agano la Mungu kwa mwanadamu aliliweka pale bustani ya Edeni, Mwanzo 1:28. Alimpa uwezo wa kutawala na kumiliki, ukapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika. Baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, lile agano likatetereka. Ndipo ambapo Mungu akawa anatafuta kila mbinu kurejesha lile agano. Kitoka hiyo Mwanzo 1, 2, 3, ukifika Mwanzo 9 kwa Nuhu, anatoka anampa tena ule ule uweza, lakini anatafuta bado kurejesha lile agano kwa mwanadamu, lakini mwanadamu bado mawazo yake yanakuwa ni mabaya. Anaenda tena kwa Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Anakuja kwa Yakobo, amevuka pale Isaka. Bwana asifiwe sana. Kwa Yakobo anakuja tena, lakini nia yote ni kwamba anataka kurejesha lile agano la utajiri ambalo ni nguvu ya kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachokupa fedha ni nguvu, na nilisema kwamba hii nguvu inapita kwenye kile kitu ambacho Mungu amekupa. Nikasema kwamba mfano Ibrahim, Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa na kipawa cha kumcha Bwana, ibada, roho ya kumcha Bwana, lakini ile nguvu ikashuka ikadhihirika katika kile kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaendelea kumbariki, akaendelea kupata, akapata mali nyingi, fedha, lakini ni katika kile kitu cha ndani ambacho ni roho ya kumcha Bwana. Tuliziona zile roho saba, Isaya 11 mstari wa 2 tuliziona, si ndio? Roho moja ndio hiyo. Lakini mtazame Suleiman, uongozi, lakini hekima. Mungu akaachilia nguvu katika hekima, ile nguvu ya kutawala. Hekima ikawa na nguvu, ikaleta utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utajiri Mungu anaozungumzia ni katika vitu hivi viwili, kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini Mungu anasisitiza sana au analinda hili agano? Katibu, naomba nisomee hapa. Wakorintho wa kwanza 3:9. Wakorintho wa kwanza 3:9.
Amen. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ndio.
Ninyi ni shamba la Mungu.
Ishia hapo katibu. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anatupa uweza wa kutawala na kumiliki ili ajitukuze, ili apate matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Nimemfanya mwanadamu kwa sura na mfano wangu. Ni Mungu huyo. Anasema na tumfanye mwanadamu Sura na mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaachilia ile mamlaka ya kutawala na kumiliki. Kwa Mungu anapambana kurejesha ile agano, kwa sababu anajua ndilo, yani ndiyo siri pekee iliyobeba utajiri wa mwanadamu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Sasa leo tutavuka kidogo, tutakwenda hatua nyingine, ambao katika hii hatua tutaona vitu vikubwa viwili. Ni hii nguvu katika kufungua mipaka ya kimazingira, lakini pia na kufungua hatua. Bwana asifiwe sana. Katibu, naomba nisomee Yoshua 1, utaandika Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno ondoka limejaa nguvu na mamlaka ambayo ilifungua mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina nguvu. Anasema ondoka, vuka mto Yordani. Inamaanisha kwamba baada ya Musa kufa walikuwa wamesimama sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote hiyo ni katika kurejesha agano la utajiri. Sasa agano la utajiri leo tunaliangalia katika kipengele hiki cha nguvu ya Mungu ile ya kumiliki na kutawala katika kufungua mipaka na hatua. Tunaona hapa akamwambia ondoka, lakini baadaye anamwambia kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyewe kufanyeje? Kwa pale alifungua hatua, alifungua mipaka kimazingira, alifungua na hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema mazingira, ni mazingira katika hali ya damu na nyama, lakini pia mazingira ambayo ni kubwa kabisa, natamani leo unielewe, ni mipaka ya fahamu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, taifa la Israeli walienda utumwani miaka 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, walienda utumwani miaka 400. Kwa nini hawakutoka chini ya hiyo miaka? Ni kweli kabisa, labda mpango wa Mungu ulikuwa bado, lakini ukija kutafakari kiroho, unaona cha kwanza walikuwa wamefungwa mipaka katika fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mipaka katika hali ya damu na nyama, zile boundaries za kawaida, mipaka ya nchi, mipaka ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana waliweza kusimama sehemu moja. Haleluya. Walisimama sehemu moja pasipo kujua kwamba wanachelewa, kuna mahali wanatakiwa kwenda. Wakazoelea maisha, wakazoelea neema, lakini kumbe wapo walisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lile taifa lote, kwa sababu kipindi kile Roho Mtakatifu alikuwa hajamwagwa kwa watu wote, Mungu akamtokea Musa. Kile kijiti kilikuwa kinawaka moto. Moto ni nguvu ya Mungu, ilikuja kufungua mipaka. Ilimtoa Musa utumwani kumleta kule aje akomboe ndugu zake, awapeleke nchi ya ahadi. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya. Kwa ile nguvu ilifungua mipaka ya kawaida, ilifungua fahamu. Wale wengine wote walikuwa wamefungwa fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanateseka, wanalia, lakini sasa tunatokaje? Fahamu zikawa zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu muhimu katika nguvu ya kutawala na kumiliki, kufungua milango au mipaka ya fahamu zako, lakini pia kufungua mipaka ya kimazingira ya kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Frank Joab. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ana agano na Mungu, ni tajiri, si ndio? Lakini kuna mahali sasa hivi yupo miaka 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndani ya miaka 400 hiyo utajiri wake uko kule, lakini yeye yuko tu hapo. Anazunguka, anazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maisha yetu hayo. Anazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Akiamka, akila msusa, akila ugali, sijui nzembagiza, karizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kule mbele kule kuna samaki na nyama, lakini yeye karizika hapa. Fahamu kuna mpaka umewekwa hapa. Ukifunguka huu na ukifunguka mpaka wa kawaida, ndipo sasa tendo la kwamba kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kwa sababu tayari Kashafunguliwa. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Utajiuliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mungu alimtafuta mtu mmoja afungue fahamu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitaka kujua ni mtu mmoja aliyefunguliwa, sikiliza. Wakati walipokutana na majaribu, fahamu zao zilikuwa zinarudisha wapi? Kule. Lakini mwanaume mmoja ambaye alikubali kufunguliwa fahamu zake, alikubali nyayo zake kuachiliwa, alikuwa anawaambia tunakoenda ni kuzuri. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa katika mazingira ya kawaida yangu mimi na wewe katika roho tuko hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika watu ambao ni matajiri ni watu waliobeba Kristo. Hii nguvu imebeba uwezo wa kifalme. Bwana asifiwe. Sikiliza, wakati Yoshua hapa alivyofunguliwa zile nyayo, walivyofunguliwa mipaka na maelekezo mwende wapi. Bwana asifiwe. Wanafika mbele. Sasa ujue sasa ufahamu uko juu ya vyote kwa sababu ni mamlaka. Mipaka imefunguliwa, uko juu ya vyote. Wanafika pale Yordani, wanakuta maji. Bwana asifiwe sana. Wanakuta nini? Maji. Wanakuta jaribu. Lakini wanaambiwa kila zitakapokanyaga. Makuhani walipokanyaga yale maji, maandiko matakatifu yanasema yakatindika, yalisimama. Wanaume wakapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, unapofunguliwa fahamu, unapofunguliwa mipaka, hakuna kitu kitakuzuia, kwa sababu vyote viko chini yako. Mamlaka au nguvu ya kutawala ni kwamba uko juu ya vyote. Unatisha mpaka maji baba. Maji tulia. Mwanaume ninapita. Ziko nguvu. Iko miguu iliyofunguliwa, ninapita. Inapofunguliwa fahamu, hautazami changamoto. Nguvu hautazami. Wewe unachotazama ni kwamba kuna ahadi natakiwa niifikie. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo tutagusia hivi vitu viwili ambavyo ni vya msingi. Kuna mahali umesimama sehemu moja kwa sababu mipaka ya fahamu haijafunguliwa, na mipaka inafunguliwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mipaka ya kimazingira. Yamkini Mungu ameshasema na wewe juu ya maisha yako, yamkini Mungu ameshasema na wewe juu ya hatima yako, lakini unaifikiaje? Ifikiaje? Kuna principles za kiroho au kuna principles za kimungu, kanuni za kimungu ambazo pasipo kuzifuata utaishia hapo hapo na utaendelea kumuona Yesu ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tazama hawa walipofunguliwa, mioyo ya ibada iliinuka ndani yao. Bwana asifiwe. Waliokanyaga pale walikuwa ni wakina nani? Walikuwa ni makuhani. Moyo wa ibada. Makuhani ni watu ambao wanasogea mbele mbele kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema makuhani walivaa uwezo wa kikuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatoka wanafika Yeriko, wanavua ule uwezo wa kikuhani, wanavaa mamlaka. Farasi yuko mbele na jemedari. Wanatikisa nini? Ukuta. Wanafika, wanapiga, wanateka watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitawala na kumiliki, walifika nchi ya ahadi kwa sababu zilifunguliwa, mipaka yao ilifunguliwa. Sasa shetani siku zote, jambo ambalo anapambana kila kukicha kwa Mkristo leo ni kuweka mipaka kwenye fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba, ukiona unawaza mawazo yani ndio hivyo, ndio hivyo. Maisha si ndio hivi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kuna shida mahali. Mamala, ukiwa unawaza mgahawa tu pale, sio hoteli, kuna shida. Mipaka haijafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watangazia leo katika jina la Yesu, Mungu anakwenda kufungua fahamu na Mungu anaenda kuachilia uwezo wa ajabu. Hatua zako zinafunguliwa, mipaka inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya, haleluya. Hakuna kitu kitakuzuia, hakuna mpango wa shetani utakuzuia kwa sababu uko juu ya vyote. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, wakina Yoshua, taifa la Mungu, wamefunguliwa fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefunguliwa nyayo zao. Hakuna kitu kilisimama mbele yao. Hakuna. Hakuna. Sikiliza, sikiliza hapa na maneno ya Mungu anayosema. Mungu anasema hapata kuwa mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Bwana asifiwe. Sikiliza, hata akisimama adui, unajua hapa nitatumia mbinu fulani kwa sababu fahamu ushafunguliwa. Ninatumia mbinu moja tu ninampiga wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kitu kitakuzuia. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nguvu yako inivushe kiwango kingine. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sasa ukienda kusoma Matendo ya Mitume 2, sikiliza, hawa mitume walikuwa na Kristo, si ndio? Lakini walikuwa hawawezi kufanya kitu. Bwana asifiwe. Nataka nikufunulie kitu kimoja. Ukisoma Yoshua pale, Mungu anasema kwamba kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Alispecify, yani aliainisha ni maeneo gani wanatakiwa kwenda, si ndio? Kwa yale maeneo yalifunguliwa mipaka. Kuna maeneo Mungu amesema na wewe yanafunguliwa mipaka. Sasa sikiliza, wakati Yesu anaondoka, mitume hao wakaachiwa jukumu la kanisa. Bwana asifiwe. Lakini fahamu zao, mipaka ilikuwa imefungwa. Mwanaume akamwambia subirini, subirini, kaeni hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko matakatifu yanasema kwamba ulianza kuja upepo. Ule upepo ulianza kuja ukajaza chumba. Maana yake ni nini? Upepo ulishuka chini ya nchi ukafungua mipaka. Haleluya. Ukafungua mipaka, lakini baada ya kujaa kwenye kile chumba ukafungua pia mipaka ya fahamu. Mstari wa 14 anakuambia kwamba akatoka. Akatoka, akawaendea wale watu ambao walikuwa wanashangaa. Kwa sababu gani? Fahamu zimefunguliwa. Petro. Lakini Petro huyu huyu alimkana Kristo. Lakini leo Petro baada ya kufunguliwa fahamu anasimama, anamtangaza Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mnanielewa hapa? Mfano wa pili. Sikiliza. Unamuona kilema anakaa katika mlango wa kanisa. Yaani pale mpaka ulikuwa umefungwa. Yaani mipaka ya fahamu na akili ilikuwa imefungwa. Alichokuwa anaweza ni kupata hela, lakini si kupata uponyaji. Kwa alizuiliwa, yaani mipaka ilifunga ya fahamu, mipaka kawaida. Lakini wanakuja watu wenye uwezo wa kifalme sasa, waliokaa wakasubiri uwezo, wakavikwa uwezo, wanakuja wanamwambia, wewe kwa jina la Yesu amka. Akaingia kanisani. Pigie Bwana Yesu makofi. Yaani maana yake ni kwamba hatua zake zilifunguliwa, mipaka ilifunguliwa, fahamu zilifunguliwa. Akarukaruka na mtukuza Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Agano la Mungu kwetu sisi wanadamu tangu msingi wa ulimwengu ilikuwa ni hivi: tutawale na tumiliki. Na labda niseme hivi, ni makosa sana kutotembea katika nguvu za Mungu. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa usipotembea katika udhihirisho wa nguvu za Mungu ni makosa. Unatakiwa ufanye toba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usipotembea katika nguvu za Mungu ni makosa. Na nguvu inayoongelea Mungu hapa ni nguvu ya kutawala na kumiliki. Ni ajabu leo Mkristo analia shida. Mkristo analia njaa. Wakristo ndio tunatia huruma. Mimi sioni gari hapa, lakini naamini mwaka huu magari yataanza kupaki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini mwaka huu magari yataanza kupaki hapa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani kuna watu leo wanakwenda kufunguliwa, wanakwenda kutenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Utumishi wako uliosimama kwa muda mrefu unakwenda kuinuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anachukia manunguniko. Sasa Mungu, mimi, sio wewe. Huna nguvu ya kutawala na kumiliki. Fahamu zimefungwa, mipaka imefungwa. Sikiliza. Labda nikueleze kisa kingine cha tatu.
Esther. Bwana asifiwe sana. Esther anataka kuwakomboa ndugu zake. Sasa Biblia inasema alifunga siku tatu. Haleluya. Lakini zile siku tatu zilimvika ule uwezo wa kumiliki na kutawala. Na ndio maana alipofika katika lile lango mipaka ikafunguka, kwa sababu ilikuwa si wakati wa kuonana na mfalme. Milango ikafunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fahamu zikasema hata kama ni sheria kwamba nikienda si wakati nitakufa, mimi fahamu zimefunguka, sitakufa kwa sababu Mungu niliyembeba ni mkubwa. Mimi nikifika pale nasimama ninamwambia na atatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ameenda kwa mfalme, kila alichomwambia mfalme alikubali. Bwana asifiwe sana. Lakini tazama, kulikuwa kuna mpaka, hawezi kwenda kwa mfalme kwa sababu cha kwanza si wakati, mazingira yanamzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini fahamu zake zilikuwa zimelala. Lakini baada ya kwenda kuambia kwamba niumbeni siku tatu, naye kuingia kwenye mfungo, nguvu ikashuka, ikafungua mipaka, fahamu zikafunguka, hatua zikafunguliwa, akaenda kwa mfalme pasipo kujali kuna amri ya namna gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hii nguvu siku ya leo ni maombi yangu kila mmoja haipokee. Fahamu leo zikafunguke. Sikiza, kuna watu tuko hapa tunawaza hapa, hatuwazi mbali, ni maskini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaza hapa, tunawaza ugumu, tunawaza changamoto. Yaani changamoto ziko juu juu yetu. Changamoto ziko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Yordani ilikuwa ni changamoto, lakini wanaume wakakanyaga wakapita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ukafungue fahamu zangu, ukafungue mipaka yote, mipaka yote ya kimazingira, ya kimazingira, ukafungue. Bwana Yesu, siku ya leo nguvu yako ikalete matokeo chanya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mipaka ikafunguka, fahamu, miguu yao ikaachiliwa nguvu kwenye moto, tanuru la moto, tanuru la moto. Wako kwenye tanuru la moto. Wao hawatazami moto, wanatazama kwamba hapa tunakwenda kuokolewa. Bwana tunayemtumikia ni mkubwa. Fahamu zimefunguliwa. Piga Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu, hakuna mlango mkubwa wa utajiri kama fahamu kufunguka. Bwana asifiwe sana. Sasa tuliona katika Isaya 11 kwamba baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa Kristo kuachilia ule uweza, kuna roho moja pale ilishuka ambayo ilikuwa ni roho ya ufahamu. Bwana asifiwe sana. Ufahamu. Ufahamu. Ufahamu haukumtazamisha kwamba utatundikwa pale ndugu yangu kimbia. Ufahamu ulimtazamisha kwamba ile njia ya msalabani ninakwenda kukomboa ulimwengu na ninakwenda kutukuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nataka nirudie sehemu moja. Nataka tu nielewe katika hili eneo. Ukisoma Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashuhuda wangu katika Yerusalemu. Yaani mpaka wa Yerusalemu ulifunguliwa. Anasema na katika Uyahudi wote mipaka imefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa angalizo ni hili. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uelewe ni maeneo gani Mungu amekuelekeza uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima utambue ni maelekezo gani ambayo Mungu amesema na wewe uende. Jumapili iliyopita katika vitu vile 12 nilikwambia ni lazima hakikisha mwaka huu unavifanya. Kimoja wapo ilikuwa ni kwamba umsikilize Mungu anasema nini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume walipewa specific areas. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ungeenda maeneo mengine, ile nguvu isingefanya kazi. Bwana asifiwe. Yaani kama ungeenda maeneo mengine, ile nguvu isingefanya kazi. Lakini yale maeneo, kila maeneo walikuwa wanaenda, haijalishi ilikuwa ni changamoto ya namna gani, walikuwa wanashinda. Haijalishi ilikuwa ni changamoto ya namna gani, walikuwa wanashinda, kwa sababu ule uwezo wa mipaka ulifunguka. Paulo na Sila gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wale walikuwa na nguvu ambayo ile nguvu ilishafungua mipaka yote. Na ndio maana hata gereza lilitii. Kuimba tu gereza lilitii, kwa sababu tayari ilikuwa imeshafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ni lazima uwe makini katika kitu kimoja. Ujue ni Mungu amesema nini na wewe juu ya kwamba uende wapi katika eneo lako. Bwana asifiwe sana. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Kuna kitu cha thamani Mungu ameweka, anatamani ufanye wapi. Kuna specific areas amekupa, lakini kama hujazifikia kuna mpaka umefungwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Au kama hujazifikia, basi mguu wako ulikwenda katika maeneo mengine, si maeneo ambayo Bwana amekuagiza. Sema siku ya leo natamani Bwana Yesu akanikumbushe ni wapi natakiwa kwenda ili hii nguvu ikatende kazi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jackie, mimi kule mimi siwezi kwenda. Kule ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kule ni wewe, si mimi. Bwana asifiwe. Mimi naweza nikaenda na kusiwe na matokeo. Haleluya. Anaposema kwamba ni specific areas, ni maeneo ya kihali ya kawaida. Lakini pia anaweza akazungumza pia hata kwa habari ya vitu. Kwa sababu kuna wengine wana vipawa vya kibiashara. Ufanye wapi biashara? Bwana Yesu asifiwe sana. Uweke wapi biashara? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama nyika ya Yohana iligeuka kuwa makimbilio, hata hapo ulipo, kama Bwana amesema, haijalishi kuna ugumu wa namna gani, lakini jua kwamba iko nguvu pale na iko siku inakwenda kudhihirika na unauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila uwe na uhakika, je, niko mahali sahihi? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yoshua wangerudi nyuma, wangeenda kutawaliwa na kumilikiwa, asingetawala. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mipaka ilifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mipaka watu walifunguliwa. Haleluya, haleluya. Kuna mipaka watu walifunguliwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kusudi moja la Kristo ilikuwa ni kwamba ni kuja kutukomboa, lakini kuachilia mamlaka. Sasa magereza ambayo tulikuwa tumefungwa ndio haya yanayoongelewa leo, ni mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatembea katika maisha, tunatembea sehemu moja katika maisha, ni mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu aliweza kwa sababu uweza wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Yaani ile nguvu ya kumiliki na kutawala ilikuwa mabegani mwake. Na ndio maana hata alipotundikwa msalabani, alishuka kule kuzimu, akamkanyaga shetani, akasema vyote nimepewa na nani? Na Baba. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, siku ya leo Bwana Yesu anakwenda kufanya kitu juu yako. Haleluya, haleluya. Siku ya leo Bwana Yesu anakwenda kufungua fahamu ambazo zilikuwa zimefungwa, mitazamo. Utashangaa mama, watu wanafanya vitu vya ajabu sana, mpaka unashangaa hivi huyu ni nani? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Waliofunguliwa fahamu, sikiliza, wako kwenye tanuru la moto, wakatikisa mpaka mfalme akasema, Mungu wenu ni hatari. Yaani kama unaishi bado watu hawajamtukuza Mungu wako bado. Fahamu zifunguke. Sema Bwana Yesu, fahamu zangu zifunguke, mipaka yote ifunguliwe, ukatukuzwe na mataifa yote. Shangilie Bwana Yesu kwa kigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mwisho katibu, ninaomba nisomee Wakorintho wa 4:20. Anasema ufalme umebeba vitu vikuu hivi viwili, utawala na umiliki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitembea katika ufalme wa kimungu, ukitembea katika mazingira ya kimungu, ni lazima udhihirisho wa nguvu zake uonekane. Yaani ufalme wa Mungu si katika neno. Maneno watu wamesikia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anabariki, wanataka waone matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anabariki, Mungu anaheshimisha, wanataka waone kwa vitendo. Nguvu. Sema ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu upo katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo kama mwalimu wetu kuja kufungua fahamu, kuja kufungua, kuja kufungua. Na ndio maana akasema kwamba sasa kwa sababu nimejaribu na Roho Mtakatifu, sasa ngoja niwaachie kwa watu wote, kwa sababu hii neema sasa ni mimi na wewe tuipokee. Haleluya, haleluya. Lakini zamani walikuwa wanapokea wachache. Bwana asifiwe sana. Frank, Daudi alifunguliwa fahamu ambazo hata mfalme mwenyewe zilikuwa zimefungwa. Goliati kawatisha, lakini Daudi anajua kwamba niliye naye mimi ni mkubwa. Haleluya, haleluya. Yaani nguvu niliyokuwa nayo mimi ni kubwa. Fahamu mama zilifunguliwa. Hakutazama ukubwa wa Goliati, alichotazama kwamba mimi huyu ninampiga na nakata shingo, nampa mfalme, ananivika mavazi ya kifalme. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Kwa siku ya leo tunakwenda kuona nguvu ya Mungu ikishuka, ikifungua fahamu zetu. Tamani siku ya leo mipaka iliyokuwa imefungwa kwenye fahamu. Sikiliza, kuna watu wanawaza mawazo ya ajabu sana. Kuna watu wa kanisani hapa wanawaza vitu vya ajabu, yaani hawazi mbele, anawaza nyuma. Anawaza mama fulani alinitukana. Anawaza si nani alifanya hiki. Anawaza si nani alifanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado huko pale pale miaka 400 bado unazunguka hapo hapo. Mamala, takiwa uwaze mbali. Waze kule Mungu alikokuahidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanalia njaa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kanuni za kiroho. Utamani. Tunapoingia kwenye maombi, mwambie Bwana siku ya leo, katika eneo hili nivushe, lakini pia fungua mipaka. Bwana asifiwe sana. Yaani nguvu yako ikaharibu misingi, ifungue mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli ilifunguka mipaka, wakatoka, wakaenda kutawala na kumiliki. Na hata wewe leo kuna mahali ambapo Mungu amesema na wewe, na nakuhakikishia kupitia jina la Yesu unakwenda kumwona Mungu. Tusimame.